Naimba 114. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo nimejisikia tena kusimama kulingana na ushuhuda wa yule dada. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wote hapa wananitambua kwa jina la Rehema. Tena mimi ninaitwa Rehema Abdalla. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Rehema Abdalla. Kwa maana hiyo huko ndiyo machimboni, ndiko nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa Muislamu kabisa wa familia nzima, kwa baba na mama, lakini ukuu wa Mungu ni hivyo tena. Kipindi ambacho nimeolewa nilifikiria kwamba nimekwenda kuolewa na Wakristo na ikaleta shida sana. Kumbe niliyodhania kwamba ndiye, kumbe si. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kumbe ndio nilikuwa Mkristo nikaokoe Wakristo. Haleluya. Ni kwamba jamani, acheni Mungu aitwe Mungu. Nikikwambia mimi nimesoma Korani, nilisoma Korani, ndio masomo kabisa ambayo niliyasoma sana ningaliki mtoto, pasipokuwa masomo ya Kizungu. Sasa basi, mwaka wa 2000 kamili, mwaka wa 2000 niliokoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupelekwa kanisani na mtu, kulingana na shida nilizozipitia, magumu niliyoyapitia, nilikwenda kanisani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka wa 2004, 2004 kambini Nyarugusu. Jamani, wokovu ni nzuri sana. 2004 tena nilikuwa sipo kabisa. Nilipigwa na radi, niko kwenye kiziwa cha Ade. Ilikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho watu walikufa kama nini, lakini mimi, Mungu mwema, nililala na maiti mbili kitandani hospitali. Mmoja yuko mbele yangu, mwingine yuko nyuma yangu, mimi wa katikati nikabakia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ukuu wa Mungu,
Tatu. Nilikuwa nikiogopa kila mara wananituma kwenye kufanya surgery. Nikifika katika chumba naogopa, nasema sitatumika tena, mimi na cancel, narudia. So ilinibidi tu nikae nyumbani niombe, nikasema acha nirudi tu wafanye surgery tena. Nika make nani kina appointment, nikarudia. Ilikuwa wiki ijayo, Friday. Wakamchukua wakaenda fanya surgery, ikapita vizuri, na namshukuru Mungu sana kwa makuu aliyonitendea, na kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.